Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu Islam, tupo katika Eid el-Adha, lakini nawahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, jambo la kwanza kabisa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo jambo la kumcha Mwenyezi Mungu ni jambo muhimu sana, hasa katika masiku haya yanaambatana na furaha iliyokuwa kubwa. Isije ikakuchukulia mtukufu Muislamu kutokana na furaha yako ya kufurahia Idi ukafanya mambo ya kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hilo halitakikani kabisa. Inatakikana uchunge adabu zote zinazotakiwa za kumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatakikana mtukufu Muislamu uyajue kuyafanya yale mambo yote yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile inatakiwa uyaache yale mambo yote yaliyokuwa yanamkera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kufanya hivyo utakuwa miongoni katika watu wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, tupo katika Eid el-Adha. Ni Idi ambayo inaambatana na matukio yaliyokuwa yamefanyika katika zama za Mtume, hasa Nabii Ibrahim. Ana historia kubwa kabisa inayoambatana na Idi hii, na mpaka ikafikia hatua ya kuitwa Eid el-Adha kwa sababu ya tukio kubwa ambalo alilifanya Nabii Ibrahim katika kutaka kumchinja mwanawe Nabii Ismail. Watukufu Islam, ni kisa kirefu, lakini kwa uchache, Nabii Ibrahim alikaa kwa muda mrefu sana, alikuwa hajapata mtoto baada ya kuwa na mke mmoja, lakini kwa namna alivyokuwa mahitaji yake ya kutaka mtoto, akawa amepata mshahara wa kufanya kuoa mke mwingine, lakini vile vile kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie apate mtoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua aliyokuwa ameiomba Nabii Ibrahim pale alisema, Rabbi habli minas salihin, ee Mwenyezi Mungu nipe mimi miongoni mwa watoto waliokuwa wema. Angalia hikma ya Mwenyezi Mungu na hikma aliyotumia Nabii Ibrahim katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakusema tunipe mtoto, alisema Rabbi habli minas salihin, ee Mwenyezi Mungu nipe mimi mtoto mwema. Unaweza ukawa umeomba kupata mtoto, lakini ule mtoto utakayekuwa umemuomba akaja akawa sio mtoto mwema, kwa sababu ya dua uliyokuwa umeiomba kuomba upate mtoto, ukuomba dua upate mtoto wa aina gani? Wewe umeomba Mwenyezi Mungu akujalie upate mtoto. Sasa hili inakuwa funzo lipatikane kwa Nabii Ibrahim. Alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie apate mtoto aliyekuwa mwema, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kupatikana mtoto. Baada ya kupatikana mtoto Nabii Ibrahim, kutokana na mambo hayakuwa na maelewano baada ya mke na mke, ikabidi Nabii Ibrahim ahame katika mji aliyokuwa anaishi, apate amri ya kwenda katika mji wa Maka. Katika mji wa Maka alipofika, ni mji ambao ulikuwa hakuna majani, hakuna mti, hakuna chochote, ni mji ambao ulikuwa jangwa. Wakafika wakakaa pale na mke wake, lakini baada ya muda ikabidi Nabii Ibrahim aondoke katika ule mji wa Maka. Mke wake akawa anamuuliza, hili jambo unalolifanya ni jambo la kwako wewe au limetoka amri hii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kutuacha sisi hapa katika sehemu hakuna maji, hakuna mti, hakuna chochote? Jambo hili limetokana na nani? Akasema hili jambo ni Allah, limetokana na Mwenyezi Mungu. Ikabidi Nabii Ibrahim akaondoka, akawacha mke wake Hajara na Nabii Ismail pale. Baada ya muda akapata kiu mtoto wake, akawa anahangaika kwa sababu Maka hakuna kisima, hakuna mto, hakuna chochote pale. Akawa anahangaika kwa kutafuta maji ya kuweza kumpa mtoto wake. Ndiyo ilipopatikana asbabu hivi sasa ya watu wanapokwenda Maka kwenda ile Swafa na Marwa, Akawa mama Hajira anaenda Safa, anaenda Marwa, anazunguka ndani ya mara saba katika kuweza kupata maji ya kuweza kumpa mtoto wake. Akija akamkuta ile mara saba, anaporudi akamkuta Nabii Ismail amelala kifudifudi na ana maji yamechimbuka, anakunywa maji kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale maji akawa anatawanyika na Mama Hajira akawa anakuambia Zamzam Zamzam, yani kwa maana yale maji yasitawanyike yaweze kujikusanya pale. Yale maji akanywa, ikawa wameishi pale kwa muda walipokuwa wameishi. Sasa katika maneno aliyosema Nabii Ibrahim katika kuomba kwa mtoto akasema, nikipata huyo mtoto mimi nitamchinja. Sasa baada ya kusikia falamma fabasharnahu bighulamin halim, kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamjalia kumpa mtoto aliyokuwa mwema, mtoto mzuri, mtoto mpole. Lakini baadaye ilipofikia umri wa miaka 7 au miaka 13 akaanza kuoteshwa na Mwenyezi Mungu, aufi binadhirika, tekeleza ndoto nadhiri yako uliyokuwa umeweka. Hii ilianza kumpata ndoto hii yaumu tarwiya, ambayo ni siku ya mwezi 8, akawa anapata ndoto hii ikamshughulisha sana Nabii Ibrahim. Hii ndoto ninayoota ni kweli ndoto inatokana na Mwenyezi Mungu au ina shaitani? Hii ndoto inatokana na Mwenyezi Mungu au inatokana na shaitani? Ile jambo kalala tena, ikamjia tena siku ya mwezi 9 yaumu Arafa, kama siku ya jana. Hili jambo likarudia tena, fa Arafa akajua kuwa ndoto hii si ya shaitani, bali ndoto inatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Nabii Ibrahim aliposikia Nabii Ismaila muda wa kuwa anaweza kufuatana naye au kuweza kumtuma jambo akafanya, ndipo ilipomjia ndoto hii ya kuwa atekeleze nadhiri yake aliyokuwa ameiweka kuwa akipata mtoto atamchinja. Ndio ilipofikia siku ya leo mwezi 10, akafuatana naye mtoto wake mpaka katika sehemu panapoitwa Mina, akawa anamchinja. Falamma aslama watallahu liljabin, na zama alipokuwa tayari wamesalimu amri ya Mwenyezi Mungu kati ya Nabii Ibrahim na mtoto wake ya kuwa yeye atamchinja. Kwa hivyo alianza kumwambia, ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madha tara ya abati satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Alipokuwa amepata ile ndoto na ikamjulikia na akafahamu kuwa hii ni ndoto kutokana na Mwenyezi Mungu, akamwambia mtoto wake, ya bunayya, ewe kijitoto chako, yani tasghiri, yani kwa unyenyekevu kabisa ya kuwa ana huruma na mtoto wake. Ya bunayya, ewe kijitoto chako, inni ara fil manami anni adbahuka, mimi nimeona katika ndoto wakati nimelala ninakuchinja wewe. Fanzur madha, hebu tazama, kama mshawara anamshauri kitu gani kwa huruma anayemtakia mtoto. Akasema, satajiduni if'al ma tu'mar, fanya lile uliloamrishwa na Allah, satajiduni insha Allah min as-sabirin, utanikuta mimi Mwenyezi Mungu akipenda katika jambo hilo ni mwenye kulisubiria sana. Nini hikma yake? Hikma yake ni ile ile aliyokuwa Nabii Ibrahima ameomba apate mtoto aliyekuwa mwema, mtoto mzuri, mpole, ndiyo akaweza kulikubali jambo hili la amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau asingekuwa amefanya jambo lile, wallahi mtoto huyo angeambiwa maneno haya, angekataa kabisa kwamba mimi sina mpango, wewe baba ni adui sana, unataka kulichinja mimi mtoto wako, mtoto wa pekee. Kwa Nabii Ibrahima hana mtoto mwingine, na alikirimiwa mtoto huyo. Sasa akakubali jambo lile, akasema aufi falma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin, fanya lile uloamrishwa utanikuta mimi Allah akipenda ni mwenye kusubiri katika hilo. Falamma aslama watalahu liljabin, muda alipokuwa msalimu amri wale wawili Nabii Ibrahim pamoja na kuwa tayari Nabii Ibrahim atakutekeleza nadhiri aliyoweka, na Nabii Ismail amekubali jambo aliloambiwa na baba yake la kuchinjwa, akawa amemlaka kutaka kumchinja mtoto wake. Fanadainahu aya Ibrahim qad sadaqta ruya, akamwambia na Nabii Ibrahima, hakika umetekeleza amri yako kutokana na amri tuliyokupa umeitekeleza. Inna kadhalika najzi almuhsinin, hakika hilo jambo hilo ndiyo malipo waliolipwa watu wema. Inna hadha lahu albala'u mubin, hakika.
Ni mtihani uliokuwa waziwazi kabisa uliokuwa umepewa kati ya Nabii Ibrahima na Nabii Ismail. Wafadainahu bidhibhin adhim au bikabshin min aljanna, tukampa fidia ili asichinjwe Nabii Ibrahima kwa kutoa fidia kuleta kichinjwa kilichokuwa bora kutoka peponi. Ndiyo ikapatikana hili jambo la kuchinja kwa tukio alilokuwa anataka kufanyiwa na Ibrahima na baba yake na kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamletea fidia, kichinjwa kilichokuwa bora kabisa kikawa kimechinjwa, na ilikuwa anateremshwa na Jibril alayhi salam, analetewa Nabii Ibrahim akamchinja yule kondoo. Na mpaka sasa hivi imekuwa miongoni mwa sharti katika sharti za hija, lazima watu wachinje, na sisi watu wote wakasunishiwa kupata siku ya mwezi 10 waweze kuchinja. Hii ni sunna kubwa sana. Angalia mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutaka kukomboa umma wake na kumtaka kujua dhati yake na uwepo wake. Lau angelipitisha jambo hili la kuchinjwa Nabii Ibrahim Nabii Ismail, ingelikuwa ni sunna kubwa miongoni mwetu. Kila inapofika mfungo tatu, basi kila mtu amkamate mtoto wake aweze kumchinja. Lakini mafunzo makubwa tunaitaka kuyaona katika hapa ni kwa ajili ya taa ya kumtii Mwenyezi Mungu na kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Nabii Ibrahim na mtoto wake walifaulu katika jambo hili, walitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha quri'a al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim.